Ni June mosi mwaka huu 2024 ilifahamika wazi kuwa Mr Beast kupitia chaneli yake ya YouTube ndiye mfalme kwa kuwa na idadi kubwa sana subscribers. Tena hii ilitokana na kwa piku T-Series. Hii ni channel ya Kihindi ambayo hapo mwanzo ndio alikuwa akiongoza kwa kushika nafasi ya kwanza kwa idadi kubwa sana ya subscribers. So Mr Beast aliwapiku kwa subscribers milioni 2 pekee kwa sababu alikuwa amekwisha kufikisha idadi ya subscribers milioni 268, huku T-Series wakishika sasa nafasi ya pili toka nafasi ya kwanza kwa kuwa na subscribers milioni 266. Kwenye mwezi mmoja tangu mwezi June, Mr Beast amezidi kuandika historia nyingine, na hii ni kutokana na kuweka hii rekodi ambayo huenda ikachukua muda sana channels zingine kuja kuifikia, na huenda hata kama akimfikia hapo yeye bado atakuwa mbali, na hii ni kutokana na kufikisha idadi ya subscribers milioni 300 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, na hivyo kuendeleza ubabe wa kuwa channel ya YouTube ulimwenguni yenye subscribers wengi zaidi. Mr Beast kupitia Twitter baada ya kufikisha idadi hiyo kubwa ya subscribers ndani ya mwezi mmoja tu, ni kuongezeka zaidi ya subscribers milioni 30, alishare screenshot ya namna ambavyo akaunti yake ya YouTube inaonyesha subscribers milioni 300 na kuandika hivi: I remember freaking out when I had 300 subscribers 11 years ago. Lo, yani kwamba anakumbuka kipindi ambacho alionyesha kuwa na furaha kubwa sana miaka 11 iliyopita, kipindi ambacho ameanza maisha yake ya kutengeneza maudhui kwenye akaunti yake ya YouTube baada ya kufikisha subscribers 300. So katoka kwenye subscribers 300 mpaka milioni 300 baada ya miaka 11. Unafahamu maudhui yake kwenye akaunti kama wewe ni mfuatiliaji wa kile ambacho anakifanya Mr Beast, unaona kabisa uwekezaji huwa ni mkubwa, na ukiachana maarufu tu anatengeneza pesa ndefu sana. Sasa Mr Beast alivunja rekodi ya T-Series kwa kuwa akaunti ya kwanza yenye subscribers wengi, lakini wao kama T-Series hapo mwanzo walikuwa wakishika hicho kijiti kwa kuwapiku PewDiePie. Hii ni akaunti ya YouTube ambayo inaendeshwa na watu huko Swedish. Hapa na kusogezea list ya akaunti 5 za YouTube ulimwenguni ambazo zinaongoza kwa kuwa na subscribers wengi zaidi. Kama unavyo hapa kupitia Wikipedia, nafasi kwanza inashikiliwa na Mr Beast, yeye ana subscribers milioni 300. Nafasi ya pili ndio hao T-Series ambao wana subscribers milioni 269. Nafasi ya tatu ni Cocomelon Nursery Rhymes, hawa wanashika nafasi ya tatu kwa kuwa na subscribers milioni 178. Nafasi ya nne ni Set India, hawa wana subscribers milioni 174. Nafasi tano ni Kids Diana Show, hawa wameshika nafasi ya tano kwa kuwa na subscribers milioni 123. Sasa ukiangalia top 5, kipindi ambacho T-Series wanashika nafasi ya kwanza waliwapikwa watu waitwao PewDiePie, lakini kwenye hii top 5 hawapo kabisa, wamekwisha kutupwa. Na ukitazama list nzima ya top 10, PewDiePie wapo nafasi ya 8. So huku ndiko ambako kwa sasa Mr Beast anahusu na numbers zinajieleza. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.